Leo kila mchekeshaji anataka kuwa mbunge. Leo kila msanii anataka kuwa mbunge. Leo kila mtangazaji anataka kuwa mbunge. Yaani wamedogosha bunge kwamba limekuwa sasa ni eneo la machawa, limekuwa sasa ni eneo la wachekeshaji, limekuwa sasa ni eneo la mtu yoyote tu. Bunge linatunga sheria, bunge linaisimamia serikali, bunge ndilo ambalo linawakilisha watu. Ukifanyia utani bunge, umefanyia utani uhai wa taifa. Na ili kuhakikisha bunge alifanyia utani, watu wa Tabora, pamoja na machungu mlionayo, pamoja na hasira mlizonazo, pamoja na kukata tamaa mliko nako, pigeni moyo konde, twendeni tukapambane. Tutoeni nafasi hii ya kuhakikisha tunarejesha thamani ya kura yetu, tunarejesha bunge ambalo litaweza kuibana serikali, kuweza kupitia mikataba, kuweza kuzuia wizi kama tulivyofanya wakati wetu, kuweza kubadilisha sheria mbovu kama tulivyofanya wakati wetu. Na hii ni changamoto kwa vijana wetu. Tusikubali miaka mingine mitano ya kukaa na bunge ambalo tumekuwa nalo juzi limeisha juzi. Na njia pekee ya kuzuia hiyo ni kwenda kwenye uchaguzi. Kwenda kwenye uchaguzi kwa kupambana, kwenda kwenye uchaguzi kigangwe, kwenda kwenye uchaguzi kulinda kura. Ndio maana tunasema Oktoba linda kura. Kwenda kwenye uchaguzi kwa namna ambayo tutaipa somo CCM wasirudie tena kuchezea thamani ya kura yako. Na ninaamini inawezekana. Tusiwaache CCM kwenye uchaguzi peke yao. Twende tukapambane nao. Twende tukalinde kura. Ndio maana tunasema Oktoba linda kura. Inawezekana katika majimbo 222 tusipate yote, lakini hatakosa majimbo 30, 40, 50 ambaye atenda kuligeuza lile bunge na kuondoa ukibogoyo wa bunge na kuondoa nchi yenye bunge la chama kimoja. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunaondokana na bunge butu. Ni wajibu wetu kwenda kupambana. Ndio maana ACT Wazalendo inawaambia watu wa Tabora na kuwaambia Watanzania wengine kupitia operesheni Majimaji, operesheni ya siku 30 za kupambana, kuwaamsha watu kwamba twendeni tukapambane na hawa watu kwenye sanduku la kura. Twendeni tukahakikishe kama ambavyo wazee wetu walivyopambana na mkoloni. Jana makamu mwenyekiti wetu wa chama alikuwa Kigoma, akahadithia kuhusiana na Majimaji na namna wazee wetu walivyounganisha watu ili kupambana dhidi ya mkoloni. Hivyo navyo ndio sisi ambavyo tunapaswa kufanya. Tunapaswa kwenda kuhakikisha tunajenga bunge la kiuwajibikaji.